الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
أحبتي في الله، خطبتنا اليوم إن شاء الله عن رحلة في زمن فيروس كورونا. لا شك أن جائحة كوفيد-19 قد فرضت علينا جميعا نمطا مختلفا من الحياة في مختلف جوانبها الاجتماعية والسياسية والدينية والتجارية والتعليمية والترفيهية. فالبشرية تشهد أحد أخطر الجوائح في التاريخ، والتي انعكس أثرها على حياتهم وثرواتهم بشكل سلبي. فالإغلاق الكامل لحدود الدول أدى إلى تعليق جميع أشكال السفر والرحلات، وذلك لحد من انتشار الوباء وكسر سلسلة العدوى، وأيضا الضمان سلامة وأمن المسافرين. ومن هذا يشعر المسلم اليوم معنى سورة إيلاف، حيث قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo insha Allah twazungumzia safari ambayo twatembea nayo leo, twasafiri nayo, twamuomba Allah tabaraka wa taala an yasrifa anna alwabaa walbala, atutengee magonjwa haya, maambukizi na shari zote za ulimwengu, atujalie tuwe kando nazo na aziondoshe katika ulimwengu wetu huu. Safari ambayo bila shaka ni katika matukio makubwa kitarikhi yaliyotokea, kwa sababu yamebadilisha kila kitu. Hapa msikitini ulivyokaa, bila shaka waona mabadiliko yaliyoko. Mkao wetu sio tulivyokuwa tukikaa, swala zetu sivyo tulivyokuwa tukiswali. Basi mabadiliko haya hayaanzi hapa msikitini tu, bali katika maisha yote. Twaona upande wa elimu vile mabadiliko yaliyotokea, namna mporomoko wa elimu ilivyoanguka, watoto walivyokaa majumbani. Ukiangalia upande wa biashara, wafanyabiashara wana vilio vyao. Ukiangalia kila sehemu ya maisha yamefikwa na dhara hili, na yatosha kwamba ulimwengu umesimama kwa kule kuwa nchi kwa nchi kwa miaka, kwa muda fulani, miezi kadhaa, kumekuwa hakuna usafiri wa kutoka mtu kutoka nchi nyingine kwenda nchi nyingine, bali hata ilifikia mikoa kwa mikoa. Haya yote ni mabadiliko, lakini muumini katika kila mabadiliko anapata somo. Na labda ulikuwa ukiiona sura fupi katika Qur'an, Suratu Ilaf, ambayo ukiona uzito wake uko wapi, lakini angalia Allah tabaraka wa taala alizitaja neema mbili. Neema hizi mbili leo waziona picha yake katika maisha kivitendo. Allah tabaraka wa taala asema liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabba hadha albayt Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Sura fupi sana, lakini ulimwengu umeshuhudia hasara kubwa nchi zetu hizi, bali hata zile nchi tunazozijua ni nchi zilizoendelea zimepata hasara kubwa, makampuni yamefungwa, watu wamekosa kazi kwa sababu ya kuizingatia sura hii fupi inayoitwa Suratu Ilaf. Allahu tabarak wa taala asema ilafi Quraish, mazoea ya Makuraish walikuwa na uzoefu ambao wengine hawana. Uzoefu gani? Uzoefu wao rihlata shitai wasaif, walikuwa na fursa ya kusafiri wakati wa kiangazi na wakati wa mivua, ile wakati wa kusi. Yani wanao uwezo wa kusafiri na nchi nyingine zilikuwa hazina uwezo huo, lakini watu wa Maka walikuwa wakienda Shamu na kurudi bila ya wasiwasi. Sasa Allah akaitaja hii ni katika neema kubwa, kupatikana usafiri mtu kwenda pale anapotaka. Ilikuwa bila shaka haionekani neema hii katika akili zetu, kwa kuwa twasafiri, tunakwenda tunapotaka, tunasafiri kirahisi. Lakini COVID-19 kuja kwa mwenye kuizingatia Qur'ani, anaona Allah anapokizungumza kitu kina umuhimu wake. Leo kuna watu walioazimia kwenda haji miezi iliyopita walishindwa kwa sababu rihlat shitai, kule kunyimwa fursa ya watu kusafiri, hawa kwenda huku wale kwenda kule, kumbe ni madhara makubwa katika ulimwengu, mpaka ibada tukufu yenye kumfanya mtu arudi kwake kama siku alozaliwa hana dhambi imekosekana kwa sababu ya mipaka ya kufungwa safari. Sasa hizi ni neema ambazo tulikuwa nazo, lakini tulikuwa hatuzioni. Leo ukisafiri wenda Mombasa tu, ni lazima ujipange kuwa na tikiti yako, fea yako na mwingine ambaye hayupo. Walipia hewa, utakaa siti moja, siti moja haina mtu. Ile siti moja wewe ndio mtailipia wewe na mwenzako, mwamlipia msafiri hewa. Haya yote ni katika Allah kuonyesha neema yake pale unapokuwa nayo, uitambue neema ya Allah tabaraka wa taala. Hii ni neema ya safari ambayo imeleta gharama kubwa ya maisha. Vitu vimekuwa ghali, usafiri wenyewe ghali, kila kitu kimevurugika kwa sababu Allah ameleta kitu ambacho kimeweza kupoteza amani kwenye akili za wanadamu. Ndio Allah mbele asema falyabudu rabba hadha albayt. Wenye neema hii wanachohitajika ni wamwabudu mwenye nyumba hii, kwa sababu yeye ni muweza wa kubadilisha mambo. Falyabudu rabba hadha albayt, wamwabudu Mola Bwana wa nyumba hii tukufu ya Alkaba, kwa sababu yeye peke yake ndiye muqalliba, ndiye mwenye kubadilisha. Kile unachoona una uwezo nacho leo, kesho huna uwezo nacho, kwa sababu Allah tabaraka wa taala yeye ndiye huwa alqawiyul qahhar. Kwa nini tumwabudu? Yatosha neema mbili, alladhi at'amahum min juu, kule kwamba wewe ukihisi njaa chakula kipo. Kuna watu leo ulimwenguni wanaishi katika hali ya shida, kila dakika fulani anakufa mtu kwa sababu ya njaa, ambayo leo sisi twala wengine hata kukumbuka kumwabudu Allah. Unapokula ukasema bismillah, unapoanza kula sema kweli kizuri leo, kiko tamu ama kama jana, maneno yanaendelea. Lakini neno la bismillah, kumwabudu Mola wako, kuipata ile riziki, at'amahum min juu wa amanahum min khawf.
Bali hata unapomaliza kula unasahau kusema alhamdulillah. Mmoja katika wanafunzi wa Sheikh Abdullah ibn Abdul Aziz Al-Albani asema katika mambo nilikuwa nikimstaajabia Sheikh Albani, Sheikh Abdullah ibn Abdul Aziz Al-Bazi. Abdullah Al-Bazi asema, mmoja mwanafunzi wake asema, katika mambo nilomshangaa Abdul Aziz bin Baz rahimahullah, alikuwa mufti wa nchi ya Saudi Arabia, Allah amrehemu. Alikuwa mwanachuoni kipofu, lakini maajabu, wenye macho walikuwa wakiitafuta hadithi wanakwenda kwake kumwambia hadithi fulani, awaambia nenda kitabu fulani mlango fulani, hiyo ni hadithi ya 5 katika mlango huo. Sasa asema huyu Abdulaziz bin Baz alikuwa katika maajabu yake, asema kila akimeza tonge hangojei mwisho, kila akimeza tonge anasema alhamdulillah. Lau utasoma statistic za ulimwengu ulivyo, ni watu wangapi leo wanaumia kwa njaa, wallahi utakikirimu kile chakula na umweke mbele Allah kwa kusema alhamdulillah. Ndio Allah akaitaja neema hii, alladhi at'amahum min juu', ambaye anawalisha hali ya kuwa wengine wana njaa. Maka ina chakula na ni jangwa, na miji mingine ilikuwa haina chochote, lakini Maka chakula kimejaa. Sasa kule kwamba wewe wala na sisi twala na wengine, pengine kuna jirani ana njaa, unastahiki umkumbuke Allah kwa neema hii kubwa. Wa amanahum min khawf. Neema ya pili ya kukufanya umwabudu sana Mola wako ni kule kwamba wewe una amani katika akili yako. Amani sio mpaka kuwe na vita. Nani aloliona jeshi la corona? Lakini watu wote wana hofu. Lau utampelekea mkono akwambia corona bwana, yaliisha mambo hayo ya kupeana mikono bwana, hivi hivi bwana. Akikuheshimu ngumi. Nini? Wa amanahum min khawf. Neema tulokuwa nao tukipigana mapambaja na watu kuhagi nini, hakuna tena. Twaishi maisha alopewa Samiri katika Qur'ani. Samiri, Musa alipoambia wale wafuasi wake wabaki hapa, yeye enda kwenye ahadi ya kukutana na Mola wake. Alipokuja alikuta wametengeneza sanamu wa ng'ombe na wanamwabudu. Mbona mwafanya hivi? Sema Samiri ndio ametushawishi tufanye hivi. Asema kiasi ya muda kungojea Musa, sisi tuwe na Mungu wa kumwabudu. Samiriyu katika adhabu aliyopewa lami. Sasa moja katika adhabu aliyopewa Samiri, hakuna kugusana na mtu, hakuna kugusana na mtu. Leo adhabu hii imekuwa ya nani? Twaishi nayo katika maisha, kila mtu aogopa kumgusa mwingine. Adhabu ya miaka hiyo. Amani ni kitu muhimu sana katika maisha, na amani haianzii kwamba wewe huoni vumbi la vita, la. Amani ni ile yenye kukupa utulivi katika moyo wako, katika kichwa chako, ubongo wako, akili yako ikawa na peace, uko katika hali ya usalama, huhisi shari mbele yako ya aina yoyote. Hii ndiyo amani. Sasa Allah tabarak wa taala, kwa neema hizi mbili wanadamu lazima waniabudu, wazikumbuke sana, ni neema kubwa. Hakuna njaa na mwingine kama wewe, pengine ana akili kukushinda wewe, pengine ana afya kukushinda wewe, lakini analala njaa. Wewe kwa unyonge wako hulali njaa. Mwabudu Mola wako. La pili, wa amanahum min khawf, akawaweka kwenye amani, akawaondoshea hofu ya aina yoyote. Ni neema kubwa katika maisha. Sasa katika safari hii tulionayo, tunamuomba Allah tabaraka wa taala Ajalie safari hii ifikie mwisho, atuondoshee majanga haya yalokuja katika ulimwengu, na airegeshe hali iwe kama ilivyokuwa zamani. Na ndivyo anavyotakikana mu'min kila mara amuombe Mola wake akisema, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik, na kujilinda kwako zile neema ulizotupatia zisiondoke, kwa sababu zikiondoka kwetu ni matatizo makubwa. Yatosha yale mazoea tulokuwa nayo, ukiyakosa kwako ni tabu, licha ya dhiki utakayoingia ndani yake. Miongoni mwa athari za janga hili lililotufika ni kwamba leo tuna wengi tuliokuwa nao hawako na sisi. Kuna wengi unaowakumbuka hawapo. Kuna group ya wasomi wa Kiislamu, ya wanafunzi wa Kiislamu ulimwenguni, Majmuu Tulab al-Ilm an-Nabawi, wasomi wote wa Kiislamu. Kuna grupu moja wanafunzi wana grupu yao ya WhatsApp. Mwezi uliopita ilikuwa imefikia watu wanavioni scholars wa Kiislamu walioondoka kutokana na athari hii 141. Wanavioni, wasomi wa kidini, wa sheria, masomo ya dirasatu Islamia, wa kisayansi, wasomi ambao wanaitwa ni scholars ulimwenguni wa Kiislamu, walikuwa kwa mwezi uliopita ilikuwa imefika idadi 141 wameondoka ulimwenguni. Mwanachuoni wa karibu aliondoka ambaye muhadithul kabir, huyu ni mwanachuoni wa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unapoitaja hadithi anakueleza hadithi hii usahihi wake au udhaifu wake. Sheikh Ali Al-Hasan Al-Halabi wakati karibu ya kifo chake asema, nimejilinda sana na nina haki ya kujilinda na kufanya kila sababu ya kujilinda na shari. Nimejilinda na korona kiasi kikubwa, lakini kadari mauti yangu yamejaliwa niyapate kwa korona. Kwa hivyo naondoka ulimwenguni nikijijua nimekufa kwa kadari niondoke na ugonjwa huu, lakini siondoki kwa sababu nilitelekeza maagizo ya kuniepusha na hatari ya ugonjwa huu. Angalia msomi wa dini, lugha anayoizungumza ni somo kwako. Asema nimejilinda kwa kila sababu ambayo itaniepusha, lakini kadari, manake alifunga darasa zake misikitini, akawatoa darasa yake online, wanafunzi wake, wanafunzi ulimwenguni wakiisoma akiwa kwenye online. Akafanya kila sababu, lakini asema kuna kadari inatangulia, na ninasema hii kadari yangu ilikuwa nimalizike na ugonjwa huu, kwa hivyo nakufa na ugonjwa huu nikijua ni kadari, lakini si mimi nimejiua kwa kutelekeza hali ya kunifikisha kwenye ugonjwa huu. Sasa kuna wengi ambao wameondoka, lakini kuna wengi waliondoka wana sifa ambazo kama wanavyosema, mata qaumun wama matat makarimuhum wa asha qaumun wa hum fi nnasi ahya amwatun. Mata qaumun, kuna wengi wakikaa wenzao wanamkumbuka marhumu fulani tulikuwa naye, masha Allah, nikiangalia kona fulani ya msikiti namuona alikuwa hakosi swala ya jamaa, alikuwa na bidii hivi, alikuwa na kheri hivi. Huyu hajafa, japo yuko kabrini, lakini kwa mazuri yake bado aendelea kuishi. Waasha qaumun, na kuna watu wanaishi ulimwenguni, wahum fi nnasi ahya, lakini mbele za watu ni kama maiti, manake hana zuri lolote la kukumbukwa nalo. Kwa hivyo kadari ipo na hujui ni wakati gani utaondoka. Jilazimishe kutafuta mazuri ya kufanya, jiingize katika wema, Tafuta, ingia katika grupu ya wema, jilazimishe kufanya mema ili uwe ni sababu ukiondoka wakati wote uwe na mazuri ya kutajika nayo, kwa sababu rihla hii haimpi mtu alama yoyote kwamba wewe utaondoka. Safari hii haikwambii kwamba wewe utaondoka lini. Ni safari ya ghafla isiyo na mpango maalum wa wewe kujiandaa nayo. Kwa hivyo kinachotakikana ni ujilazimishe kama mwanadamu kuishi wakati wote. Lau mauti yatakuja sasa, mimi naridhika yanichukue hivi nilivyo? Ndiyo maana ya maandalizi. Haina maana maandalizi labda ujenge msikiti, huna uwezo, labda ufanye nini, la, lakini una uwezo wa kujiuliza swali, lau hivi nilivyo yatakuja mauti, mimi naridhika nichukuliwe hivi? Kwa sababu kuna hali nyingine huwezi kukubali wewe uchukuliwe, ila utakuwa walalamika, rabbi rji'uni la'alli a'malu salihan fima tarak. E Mola, nirudisheni, msinichukue kwa hali hii, nipeni time nikafanye mazuri niliyoacha. Kalla, innaha kalimatun huwa qailuha. Utakuwa ni maneno wayasema tu, waambiwa haiwezekani. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yubathun, nyuma yako wenda kwenye barzakh, wenda kwenye korokoro, wenda seli ukale ngumu mpaka siku ya kufufuliwa, kwa sababu hukujiandaa na mauti ya kujia. Ni fursa kwamba sisi hatujaondoka ulimwenguni, basi tupatilize nafasi hii kwamba mimi niko katika hali gani, maisha ninavyoishi ni kweli naridhika mauti yanijia kwa wakati huu? Na wallahi twapoteza nafasi nyingi sana. Umri wetu mwingi unakwenda kwa upuzi, na kumbe twaweza kuyafanya mengi mazuri. Wala si lazima kuwa na mali, wala si angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akuwekea mpaka wewe kumfurahisha mke wako ni sadaka. Sasa wewe wataka nini? Lipi halikufanyi wewe ukawa na nafasi ya kujiandaa vizuri na mauti? Hii taimu unaoichezea yaweza kuja wakati ukaiona hii taimu kumbe ni dharura sana, haikutoshi. Kila siku huwa nikiwaelezea visa hapa vya watu waliotangulia, lakini leo nitawaeleza kisa changu nilipokuwa mgonjwa, na Allah awajazi kheri waumini kwa dua zenu. Ilifika mahali naona nimebakisha nini sijafanya, kwa sababu waleta tasbih pengine 1000, wamsalia Mtume, waleta dhikri. Ikaja fikra, ikaja aya, rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Nikajiuliza aya hii, watu wengi watakuwa wakati wa kufa wanaomba nafasi, Allah awape muda watoe sadaka. Tumesoma Qur'ani, mmeleta adhkari, sadaka sijatoa, labda nitakuja katika hali hiyo mimi. Kamwambia ahali yangu, hebu lete simu, angalia kuna mahitaji gani ya watu, kwa sababu kuna watu wengi waamini mashehe ndio waweza kuwasaidia. Japo sisi waumini hatuamini mashehe kwamba wana haja ya kuwa na kitu. Shekhe ni awe fukara tu, lakini wale wenye haja wengi huamini shekhe maneno anayosema nikimweleza shida yangu atanisaidia. Wafaqidu shay'in la yu'ti, kumbe shekhe mwenyewe hana kitu. Asema ya nini saa 9 ya usiku, kuna nini? Mbona wataka simu? Wewe shughulika na simu hali hiyo. Fungua simu, angalia mahitajio. Bahati kukawa kuna masala matatu yamefanana, watoto watatu kutoka sehemu tofauti wataka kuletwa kwenye shule za yatima.
Kwa kuwa zimefunguliwa na wamechelewa kwa sababu wazazi wao hawana tikiti ya kuwaleta. Ambia haya, angalia kuna akiba gani katika M-Pesa, watumie hao. Asema kwa nini? Ambia mimi wakati wote ninavyojiona nafa. Sasa wafa baada utubakishie sisi akiba, waitoa na ile iliyoko pia. Hapana, wewe fanya, nitakueleza. Kumebaki nini? Asema hapa kumebaki kama 5,000 na kitu. Haya, hizi nne za sanda hizi, hii moja nitakula na watoto wangu kwa siku yangu ile, kisha kuzikwa takuwa sasa ni ya Mungu, siko tena mimi. Kwa nini wafikiria hizi? Ambia kuna aya yasema Rabbi, mwanadamu atasema qala rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Wakati wa kutoka roho atatamani apewe time akatoe sadaka. Mimi natoa mapema ili nisiwe mwenye kuitamani, niifanye mwenyewe ili sadaka initangulie kunipokea. Aniuliza, na kama hukufa? Ambia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema dau marlakum bisadaqati, jitibuni magonjwa yenu kwa kutoa sadaka. Itakuwa hii ni tiba ya kutibu huu ugonjwa nilionao. Kwa hivyo ima itakuwa ni sababu ya mimi kupona hii sadaka, au itanipokea katika kutolewa roho kwangu. Sasa hii ni fikra ambayo labda alikuwa amefungamana na haya. Wewe uliofungamana na starehe utakumbuka nini? Jifikirie wewe uliofungamana na kutafuta by any cost, lazima niingize, utakumbuka nini wakati huo? Na ni lazima tumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna njia ya kusalimika na shari za ulimwengu ila kwa kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba tasdiquhu fima akhbara, aliyoyatolea habari ni kweli, alilolieleza Mtume ni kweli. Wa taatuhu fima amara, na kila analokuamrisha lazima umtii. Wajitinabu ma naha anhu wa zajar, na kila alilokukataza uliepuke. Wa an ta'budu Allaha kama shara, na lazima ibada zako zifungamane na mafundisho yake. Usiabudu ambacho hakuna mafundisho ya Mtume ndani yake, hiyo si ibada, kwa sababu Mtume alikuwa ni harisun alaikum. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur. Mtume hataki upate tabu. Kwa hivyo ukiona jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukuamrisha, jua jambo hilo halikusaidii kitu, achana nalo. Harisun alaikum, anapupa muwe katika kheri, kila la kukuletea kheri amekufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yote haya tuyaeleza kwamba lazima katika safari hizi tujiandae. Mwalimu wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ni mkweli. Vijana, namalizia khutba hii kuonyesha ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili kila mmoja wetu ajielewe kwamba hakuna njia la najat, hakuna njia ya kuokoka ila atembee nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna research, na ndiyo atwalul buhuth, ndiyo research ndefu kubwa iliyofanywa ulimwenguni, research iliyochukua miaka 25 imefanywa fi qarati al-khams, katika kontinenti tano zote. Research hii imekamilika kwa kuhojiwa watu 1.5 milioni. Research iliyochukua miaka 25. Research hii haikufanywa na Waislamu, imefanywa na wasokuwa Waislamu na wale vijana wenye kwenye social media wampelekee yule bwana Makorona haya maneno, irusheni kwake ajue ubora wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hauwezi kuuchefua. Eti rais wa Ufaransa akawa na uwezo kumchefua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Research hii imefanywa na Kozen na Posni. Kozes asema kwa miaka 25 twawahoji watu ulimwengu mzima, Afrika, Asia, Amerika, kila sehemu, mabara yote, lakini kwa watu milioni 1.5 tukapata jibu moja. Swali lilikuwa, interview ndio hii, wauliza ni kiongozi gani, ni sifa gani unaoitamani ya kwanza iwe kwa kiongozi wako? Asema watu milioni 1.5 ulimwengu mzima katika makara yote walijibu jibu moja, ni almisdaqiya, ni mtu ambaye atakuwa as-sadiqul amin. Allahumma salli ala Muhammad. Ni mtu atakayekusanya sifa ya kuwa ni as-sadiqul amin, truth telling, trust, mtu ambaye atakuwa asema ukweli na mwenye kuaminika kwa his witnesses, kwa wale waliomshuhudia. Jamani, sifa hii kwa nani? Haipatikani kwa mwingine illa Rasulul Islam, Nabiyullahi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad walomshuhudia. Hirqal amuuliza Abu Sufyan. Abu Sufyan ndiye bosi wa Maka na ndiye anayeongoza kikundi chote, makafiri wote, yeye ndiye lida wao. Yuenda Sham, akutana na Hirqal, kiongozi wa Kirumi, amwambia, nasikia kuna habari amekuja mtume huko, ndiyo nataka unijibu kama alivyo. Moja katika maswali yake amuuliza, hal kana kadhiba, alikuwa na sifa ya uongo? Hal kana khaina, alikuwa na sifa ya khiana? Abu Sufyan asema, wallahi lau sikuogopa kwamba nikimsingizia urongo alafu watakuja kumuona mtume waone niliyoyasema ni uongo, mimi hadhi yangu ianguke kwa ajili ya uongo, ningemsingizia kwa sababu ninavyomtukia Muhammad. Lakini kwa kuwa naogopa kusema urongo leo, kesho ijulikane ni uongo, ili nibidi niseme ukweli pamoja kuwa namchukia. Nikamwambia ma jarabna alayhi kadhiba, hatujawahi kujaribu kusikia urongo hata mara moja kwake. Na katika jamii ya Kikureshi, radhina bil amin, sote twakubali kwamba huyu ni mwaminifu wetu. Sasa waloishi naye wanamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, maadui waloishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam wamjua ni mkweli mwaminifu. Alokuja karni 14 hana uchafu wa kuweza kumpakaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yatosha uaminifu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja mwanamke mmoja otha wa Kifaransa asema yatosha uaminifu wa Mtume Muhammad, huyu mtume wa Kiarabu, uaminifu wake kwamba siku alohama kwa kukimbia kifo cha maadui zake alimweka Ali mmoja katika masahaba zake ili awagawanyie wenyewe amana maadui walokuwa wataka kumuua. Wataka kumuua Mtume, lakini kila mwenye amana yake muhimu hataki ijulikane, alikuwa akiiweka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na siku Mtume afukuza Maka hakusema wanitoa na mimi nitakimbia nazo. Wasemaje? Teach for touch, sio? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amweka mmoja katika mtoto wa ami yake, sahaba anayempenda Ali bin Abi Talib, amwambia kazi yako ni kuwaregeshea wenyewe amana zao hawa maadui wanaotaka kuniua. Ni uaminifu kiasi gani! Hadha huwa Rasulullah. Jiulize wewe umechukua nini katika tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.